Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Na mara baada ya ushindi wa jana mabao 2-0, Inonga Varane katika dakika ya 5 na Kibu Dennis akipiga bao la kideoni. Leo nimerudi tena kwa wadau hawa hapa. Wamejaa leo kama wote. Kikubwa ni kuongelea mchezo wa jana. Mambo vipi?
Shwari, mambo vipi? Namshukuru Mungu, niko poa na afya njema na furaha nyingi.
Leo mbona mmefurahi sana?
Ya leo tumefurahi. Furaha yetu ni kwamba ni kwa sababu tumedhihirisha Tanzania na Afrika Mashariki kwamba kuna utofauti kati ya shirikisho na Champions League. Yaani utofauti kati ya shirikisho na Champions League umeonekana jana. Unajua maneno yalikuwa mengi sana. Wakitoa sare vibonde, yani sisi tulikuwa tunaitwa vibonde, lakini idadi ya mechi inaonekana kwamba hamna siku ambao wao wametufunga. Ila ni kwa sababu wamepata nafasi ya kwenda robo finali shirikisho. Jana tunataka tuwaonyeshe kwamba huko mliko ni tofauti na tuliko sisi. Yaani utofauti wa baba na mtoto jana ndio umeenda kuonekana. Tulitaka tuwadhihirishie kwamba nyinyi watoto na mashindano mnayoshiriki ni ya kitoto. Huku kwa wakubwa kwa nini mmetolewa? Jana ndio tumewadhihirishia. Huku mmetoka kwa sababu kuna watu kama sisi. Sawa eh? Wale waliokutoeni sio kwa bahati mbaya. Yaani waliokutoeni uwezo wao ni kama sisi. Kwa hiyo huku nyinyi sio kwenu. Tunataka kuwadhihirishia nyie kuwa huko kwenye watoto sio bahati mbaya, ndiko kwenu. Sawa eh? Jana imedhihirisha. Kwa sababu ukitaka kujua hilo, ndugu mtangazaji, angalia game ilivyokuwa inaendelea. Wanatamba wakikutana na watoto wenzao Bangala, wakikutajia listi yao unaweza ukaogopa. Sijui Mayele, sijui na nani na nani. Sitaka kuwadhihirishia Mayele, sijui Bangala, hao ni watoto. Ukija kuangalia tokea Januari mpaka leo, huyo Mayele ukitaka kujua ni mtoto, ana goli 5 mpaka leo. Sawa? Ana goli 5 mpaka leo. Maana yake ni mtoto. Sawa? Yaani kuna wavulana na wanaume. Sawa? Kuna wavulana na wanaume. Huku mliko nyinyi kwa wavulana, huku ni kwa wanaume. Sawa eh? Kwa hiyo zile kelele za siku zote zile tunataka tuwaambie kwamba jana ndio tumewaambia, nyie sikilizeni. Sisi ni wanaume, nyie bado wavulana. Sawa eh? Na kuna maneno aliyokuwa anayaongea Ahmed Ally jana, sawa? Nafikiri jana yametokea. Sawa? Kwamba hawa wanatamba, lakini wanachotambia wanashindwa kuelewa kwamba tambo hizo walitakiwa wazipeleke kwa kina Kagera. Wazipeleke kwa kina Kagera, sio kwetu sisi. Sisi na wao ni tofauti. Ili taifa linatutegemea sisi kwenye kaliba ya mpira. Yaani ukiongelea soka la Afrika, taifa linatutegemea sisi. Kwa hiyo mchezo wa kubishana bishana na sisi, yani baba mtoto kumbishia bishia baba, huku ni kutukosea adabu. Sawa? Kwa kuanzia jana nafikiri wenyewe wameona na wamefahamu kwamba hawa watu ni kina baba zetu kwenye upande wa soka la Afrika. Sawa? Adabu, mchezo wa kutubishia bishia sisi ni kutukosea adabu. Jana tuliwadhihirishia kwamba wao ni wavulana, sisi ni wanaume. Na ndio maana wako shirikisho, sisi tuko Champion League, bingwa wa Tanzania. Sawa? Tulitaka kuwaambia huo ubingwa mumeupata bahati mbaya. Tuliwapeni kwa sababu mfanya nini? Mujifariji miaka 4 kukaa kwenye msoto sio kitu cha kawaida. Sawa? Lakini sio kuwapa mujifariji ina maana kwamba munafanana na sisi. Tuliwapa tu kama favor. Na kinachotokea ndio ulichokiona, tumeenda nao alafu tukamwambia huku mlikokuja mmekuja kwa mlengo kwa sababu ni mabingwa wa Tanzania, lakini ule ubingwa sisi tuliwapa. Huku hapa kuwafaini nyinyi. Rudini. Bado wakati wenu. Mkikua mtakuja huku, vumilieni huko kwanza. Huku tuachiane wenyewe tupambane na hili taifa. Sawa? Leo Tanzania ni ligi ya 5, sisi ndo tunapambania hili taifa, sio wao. Sawa? Kwa hiyo tuliwaambia kwamba kama nyewe rudini mkajipange, mkikua tutawapa ruhusa ya kuja huku, lakini huku hapawafai, wakawa bado wanajiona kama wao wanatuweza.
Jana tukawazilisha nyie, sisi wakubwa kuliko nyinyi. Mbili kavu. Kwenye hii miaka ya karibuni Simba na Yanga sisi kama mawei, na wale mara nyingi sisi wakikaa vibaya wa kwanza goli mbili chache. Sisi wale wewe mwenyewe unajua mtangazaji, wale kutukalia vibaya sio 5 4 ni kawaida. Sawa? Huwa tunawapa, yani ukitaka kujua wale watoto huwa tunawapa tu wajidaidai, lakini wakikaa vibaya huwa tunawapiga kipigo cha shikeni adabu, wanakula 2 3 4 5, alafu tunapumzika. Wao wanaimba tukiwakamata sie 4 5 3 2 chache. Jana tumewakosa kosa goli 4. Ile ni kuwaonyesha kwamba sisi ni wakubwa kwenye mpira. Yaani kwenye huu mpira wa Afrika sisi ni wakubwa kuliko nyinyi. Sawa? Alafu jana tulitaka kuwadhihirishia kwamba sisi tunao uwezo wa kuchezesha mchezaji yoyote. Sawa? Na tukapata matokeo mbele yenu nyinyi nyie watoto. Full squad wamepanga. Sasa tunataka kuwaonyesha kwamba wao ni watoto kiasi gani. Wamepanga full squad unayoijua wewe ile ambao wanalinga nayo ile. Sasa tukawaambia tutawekea golikipa namba 3 golini. Sawa? Yaani kwa kuwazilishia nyinyi watoto wadogo, hatuwezi tukapoteza nguvu. Tuna mechi za kiume, tunakwenda kucheza na Wydad, eti tumweke Kakolanya au Manula golini kwa ajili ya nyinyi. Yaani tutakuwa sisi tunaukosea heshima mpira. Sawa? Tutumie nguvu kubwa kwa ajili ya nyinyi nyie watoto. Mnacheza na watoto wenzenu. Alisali mkaa golini. Sawa? Hatuwezi tukahangaika hapa zile silaha zetu ambazo tunazitegemea kwenda kuitetea nchi huko, sawa, kwenye ramani ya mpira Afrika, eti tukamtumia Kanuti akae pale. Zile ni nguvu zetu tunaenda kutumia na wakubwa wenzetu. Nyoni babu wasaidie hawa. Sema vizuri. Ndio kikosi tulichowapangia, angalia walivyokuwa wanahangaika. Sasa ukitaka kujua wale watoto, kile kikosi tu angalia walivyokuwa wanahangaika. Wamefanya hesabu mpaka wanaowategemea kina Banga. Wewe leo Bangala anafanyiwa hesabu. Pale katikati alikuwa nani? Alikuwa na Nyoni. Nyoni babu saizi anakaribia kustafu. Sawa? Tukaona kwamba Nyoni, sawa, inawezekana wao umewazidi uwezo. Sawa, inawezekana labda hao kiuwezo Kapama ingia pale. Simeelewa? Kwamba Nyoni hebu kaa kidogo pembeni. Kapama ingia. Watoto wadogo, Nyoni wewe huu mzigo kumbe ushakuwa mkubwa, sisi tulijua ushakuwa mzigo mkubwa kwao. Kapama ingia pale. Tukamweka, yani kikosi tulichopangia ni cha dharau kwamba tu wao ni watoto kwetu. Sasa wao ukitaka kujua wale watoto wangesubutu jana wamweke golikipa wao namba 3 si namba 2, leo ungeona 4. Sawa? Hawakumweka jana Zawadi Mauya, unajua kwa nini? Wangemweka Zawadi Mauya jana wangekula mkono. Yaani hawana uwezo huo, na ndio maana sisi tunao uwezo kuamsha wachezaji kutoka B, sisi tukawapangia na tunawapiga tundu. Yaani tunataka kuwadhihirishia kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao. Sawa? Alisali Mwajadaka mechi ngapi? Mechi ya kwanza na EF. Uliwahi kumuona mechi nyingine ipi? Lakini tukamwambia hii dabi ni ya kwa wao, ndo wanaona dabi. Sisi haya ni mazoezi ya Wydad. Sawa? Sasa inawezekana siku hiyo Kakolanya na malaria. Sawa? Manula kapata injury mazoezini. Mshanaelewa? Tutamtumia hata Alisali. Alisali wadakie hawa. Hawa watoto wadogo tu. Tukamweka Alisali mgolini. Angalau alikuwa anahangaika hangaika kina Mayele. Pu pu wanajipigia tu, kitoto kidogo kiko golini hata akijai hapo wanakiogopa kuingia kwenye 18 hawaingii. Sasa tungefunga sie full nondo jana, utegemea nini? Ingekuwa zahama. Tumewapiga Horoya goli 7. Sawa? Wale kanazani tumecheza na vibonde. Tukataka kuambia wale Horoya ni wakubwa kuliko nyinyi. Ile nondo tulizowapangia Horoya hatuwezi kuwapangia nyinyi. Sawa? Tunaweza tukashtakiwa. Sawa? Tunaweza tukashtakiwa. Uwezi ukachukua nyundo ya kilo 15 ukaenda kubondea nzi. Watu wa maliasili wanataka kukukamata. Huu ni udhalilishaji. Tukaona ile kikosi cha Horoya tukiwapangia nyinyi ni sawa sawa na nyundo kupigia nzi. Sawa? Kile kikosi tukaweka pembeni. Tukachukua golikipa namba 3. Sabu alikuwa golikipa namba 4. Kakolanya alikuwa anamuelekeza elekeza tu, akitoka yule dogo utaingia wewe. Yaani kuwazilishia sisi ni wakubwa kuliko wao. Kanuti hakuwepo hata sabu. Sawa, hakuwepo kabisa na Kanuti, wewe kula bata tu. Hawa si watoto tuhangaike nao. Yuko anakula zake bata huko. Sasa wewe ndugu mtangazaji unavyoona wewe unajifunza nini? Wao walichukulia kwamba ile mechi ni kubwa sana, wakaingia Diala sijui wote fulu nondo nao wao na Mayele ni wote wamemaliza.
Sawa, sisi tukaangalia kila kikosi kwamba nyinyi watoto wadogo sana. Sawa, sisi hatuwezi kupanga kikosi cha Oloya tukawapangia nyinyi. Mkila saba nyinyi hapa, sawa, tutawavunjia heshima. Kwa sababu kile kikosi cha Oloya tungekiweka, wale zile za Oloya zilikuwa zinawahusu. Kipindi cha kwanza tu dakika 5, goli 4 tumewakosa. Baraka wamesema, Diarra akasema asante nguzo. Sawa? Yaani kaka Diarra akasema asante nguzo. Wale ni watoto. Diarra akasema asante nguzo. Sema naelewa? Ikaendaenda Kibu kamwambia wewe unadakaga mishale, daka na hii hapa. Mishale unaijua vizuri, usije kuwa unapigwa na madongo yaliyoloa na mvua unasema mishale, mshale huu hapa. Sasa kama unataka mishale chukua huu. Mita 40. Anaichungulia hivi. Sawa? Ni kikosi fair, tumewapangia fair play lakini wameshindana nacho. Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba wao na sisi wale ni watoto. Ila alafu mtoto mara nyingi kumchezea chezea babake ni kawaida. Yaani kwa wanaimba imba kwa hey, Simba kibonde, hey, sisi tunakaa kimya. Tunajua kwamba mtoto kucheza na babake ni kawaida. Ila siku nikiamua kushika bakola na chalaza analala kutwa nzima. Sawa? Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Wale sisi tunataka tuwaambie hivi na wajiangalie FA wakijichanganya, sawa? Wakiendelea kuimbaimba hapa katikati, FA kipindi cha kwanza tutapanga full nondo. Tunaingia kambani goli 5 alafu tunatoa timu yote tunaweka vijana wote. Na malete wale wa B wale kina Ali Salim yule golikipa namba 4 weka golini wote washachezea goli 5. Na hawana ujanja wa kuchomoa, sisi ni zaidi yao. Jana imejulikana mafuta na maji yako hapa. Sawa? Kwa hiyo waache midomo, sisi ni wakubwa. Sawa? Na kikosi tunachokitumia sisi wale hawana uwezo. Kwani mbona jana wakumweka Metacha golini? Zingekuwa 8. Sawa? Sisi tumemweka Ali Salimu na wao wangemweka Metacha, afu angalia zingekuwa ngapi. Wana yule dogo wamemtoa Mtibwa sijui nani. Hawawezi kumweka game kama ile kwa sababu wanajua tunaenda kucheza na baba zetu. Kwa hiyo mimi ndugu mchambuzi niseme hivi, Yanga waache midomo bla bla. Na ndio maana sisi tuko Champion League, wao wako shirikisho. Sawa? Wao shirikisho ndo saizi yao. Tulitaka kuwazilishia kwamba nyie timu yenu ni ya watoto. Huku mliko ndio nyumbani kwenu. Kule hapa wafai. Alafu sie angalia game tutakayocheza na Wydad. Kikosi tutakachokipanga wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Sawa? Wewe mwenyewe utasema kwamba hivi kikosi hiki wangepangiwa Yanga ingekuwaje? Zahama, hii nchi ingezalilika, ligi yenyewe ingeonekana kwamba ni ligi ya mtu mmoja. Ndio tulichokikataa sisi jana. Wydad anakuja kuchezea goli 4 hapa hapa, tunampangia kikosi Nondo anachezea 4, sisi tukienda kule tunajua nini cha kufanya. Hao ndio saizi zetu sisi. Na ndio mechi ambazo sisi watu tunazitaka, sio dabi. Sisi dabi ni kukamilisha ratiba kwa sababu na wenyewe wako kwenye ligi. Sawa? Kwa hiyo waache kuimbaimba, sisi tunapotaka yetu. Tunao uwezo wa kupanga timu yoyote tunayohitaji. Kuna watu wanasema oh, Simba hawana kikosi cha pili, sijui hawana mchezaji mbadala, akitoka Chama sijui akitoka Kanuti hayupo, jana alikuwa Nyoni. Haya, golini tulimpangia mtoto wala hajulikani. Kaa golini, angalia mtoto hivyo, hawapi hajapiga hata shuti moja la maana. Yule mdogo anawafichia tu, kila wakipiga shuti dogo anawafichia tu. Hamna cha maana. Ushaelewa? Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya Simba na Yanga. Simba, Simba, Simba. Nabi. Leo hii Nabi inawezekana msimu unaokuja tusiwe naye. Kwa sababu trendi ya Nabi na Robertinho ukifuatilia, hii ni mara ya tatu Nabi anapasuka. Sawa? Katika utafiti wangu waliwahi kukutana mechi moja wakati Nabi anafundisha Kongo, Robertinho anafundisha Rayon Sports ya Rwanda. Kachezea goli 2. Akahamia Vipers, akaja na Vipers hapa, Nabi kachezea goli 2. Jana kachezea goli mechi tatu, matokeo ni hayo hayo. Amuwezi. Na kwa kumzidishia jana akasema kule mimi nilikuwa nakupangia mawe sana, mimi leo nakupangia watoto tu. Weka golini mtoto wewe Nabi, mtoto mdogo sana kwangu. Si umeelewa vizuri? Ndio kilichotokea na hili wenyewe wanalijua. Mwenyekiti, mimi nikwambia kitu na mtangazaji, inawezekana mwakani wanayanga mujiandae kisaikolojia. Nabi hayupo, hawezi kubaki kwa sababu gemu ya mwisho, dabi ya mwisho FA atakayochezea goli 6 hapa na safari inaanzia hapo hapo. Kwa sababu FA tunataka kombe, mwali yuko uwanjani. Sawa? Tunamwambia sisi tulikupangia yule Ali Salim kwa sababu kwanza tulikuwa tuna shida na ubingwa wenyewe. Sisi tuna focus kwenye nchi kwanza.
Leo ligi ni nafasi ya 5 sijui ya 7. Tunataka iwe ya kwanza. Sisi ndio wapambanaji, tunafanyaje? Sawa, tunaipambania kwanza. Ila sasa kwa kuwa FA Mwali yuko uwanjani na wao wanajitambatamba, tunachukua vyote. Hii FA anakwenda kupangia kikosi cha Oloya, anachezea 7, tunarudi tunatulia. Sawa, msimu unaokuja Nabi au unashangaa jamani, yeye nimevunja mkataba, nimepata timu sijui Kongo, sijui wapi, sijui Misri. Ndio safari hiyo. Hawezi kumvumilia Robertinho, atakuwa anamziliisha kila siku. Sawa? Kwa hiyo mimi niseme hivi, wana Yanga mjiandae kisaikolojia. Nyie hamna timu ya kushindana na Simba wanapotaka lao.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?